Yo, ni aje kama kawaida, niko tena hapa kukuelekeza ni namna gani ya kuweza kurudisha rangi vizuri, kutengeneza color correction. No plug, hatutumii plug yoyote kwa sasa hivi kwa sababu kama we ni beginner ndo unaanza kujifunza color correction kwa kutumia Premiere Pro, I think itakuwa ni njia nzuri sana ya kujifunza. Hata kama una project yako unaifanya, itakusaidia mwenyewe ni namna gani ya kuweza kufanya color correction. Color correction ni rangi ambayo inakuwa ni nzuri tu, ambayo inavutia na inaonekana vizuri tu, sijui umenielewa. Kwa hiyo hapa tuna material haya hapa ambayo hapo ni scenes, scene moja. Cha kufanya naenda kwenye adjustment layer, nachukua hii adjustment layer naiweka hapa juu, ndio tunaanza nayo kufanya kazi. Utakachokifanya cha kwanza, taenda kwenye editing. Kama hii sehemu haipo, unaweza ukaenda kwenye view, wapi hapa kwenye window, ukatafuta inaitwa lumetri color, ukaibonyeza hapa ikapiga tiki, huu uwanja ndio utakuja. Tutajifunza kwenye lumetri color kufanya color correction, lakini tutaanza na basic correction ambayo ni ya sehemu ya kwanza. Hii basic correction ili tutoe hii picha yetu ambayo ni raw, ambayo ni S-Log, turudishe kwenye mfumo wa kawaida. Tunaanza basic correction kurudisha mambo ya mwanga nini na nini, kila kitu, kuiweka picha yetu iwe strong, sababu inaonekana kama ina vumbi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutarudisha kupitia basic correction. Cha kwanza tutaanza na hii exposure. Exposure hapa itabidi niongeze, nitaweka 0.3 kidogo. Nitaweka 0.3 kwa mimi kutokana na hii clip jinsi ilivyo. Umeona mwanga umeongezeka. Contrast nitaweka 49.2. Haya, hii highlight nitaweka negative. Nitaweka negative 63.9. Hii negative inarudisha nyuma. Umeona black imerudi. Hii maana imerudi huku nyuma. Tunafuata shadow. Shadow ni negative 19.7. Haya, umeona imerudi nyuma. Kuna dark fulani imeingia hapa. Tunaenda kwenye high, tunaenda kwenye white. White negative 23.0. Umeona imerudi kidogo. Tunaenda kwenye black. Black negative 52.5. Umeona kuna dark imeongezeka hapa. Ngoja nifanye iwe kidogo, nivute ili picha yetu ionekane vizuri. Okay, tunaenda kwenye saturation, nitaongeza hadi 139.3. Ona saturation jinsi ilivyoongezeka. Kuna rangi zimeamka kupitia hii picha. Oh, kupitia saturation. Umeona nikifunga mwanzo ilivyokuwa na sasa hivi kidogo ina tofauti. Kipengele kinachofuata tunaenda kwenye curves. Nitaukia kwenye curves. Hii creative inasemaje? Oh, creativity labda niongeze vibrance kidogo ili picha yangu niione vizuri. Okay, hii sharpness siweki sasa hivi. Okay, nakuja kwenye curve. Curve nitabonyeza hichi kipeni hapa ili ni point rangi ninazozitaka mimi. Kuna hiyo, kuna hii hapa, kuna ka blue kwenye white kidogo. Umeona kuna rangi ya sura. Hivi unavyobonyeza vidoti vinavyotokea ndio rangi hizi ambazo zipo hapa kwenye hizi sehemu ambazo ulikuwa unazigusa. Kwa hiyo nitakuja kupandisha juu hiyo, nitapandisha na hii.
Nitakuja kupandisha na hii hapa. Okay, umeona kuna green, some green nyuma imeamka. Nitaongezea na hapa kidogo na hapa kidogo. Umeona green ilivyoamka nyuma, na hii kuna kaunjano fulani vikapu kanaonekana sawa. Umeona njano hii ya nyuma imeamka. Kwa hiyo ndo hivyo. Haya, hii ya nini nitaiongeza kidogo, sio sana kama hizi nyingine, kwa sababu hii ni rangi ya sura. Hii rangi ya sura haitakiwi kuamka sana, itakiwa iwe as normal tu, iamke lakini isiamke sana. Na hapa kidogo nikiongeza, umeona? Nikifunga mwanzo ilivyokuwa na nikifungua kuna utofauti mkubwa tu. Umeona? Umeona mpaka hapo tulipopiga kidogo imeleta matokeo. Unaweza ukabadilisha rangi za hapa nyuma kutokana na hii sehemu U vs U. Unaweza ukabadilisha hizi rangi za nyuma nini kile. Mfano kuna hii blue inaonekana, naweza nikaibadilisha kuipeleka kwenye hii rangi hapa. Ngoja hii blue tuibadilishe kidogo. Hii blue tuipeleke kwenye magenta. Umeona hiyo blue? Blue ilivyoingia imekuja kwenye hii rangi ya magenta. Kwa kuna rangi fulani imeingia hapa. Hapa kuna rangi ya sura. Sura inapatikana hapa. Sura nimeipeleka wapi? Lakini rangi ya sura imeingia hadi kwenye matofali. Ukiangalia matofali yanabadilika rangi kwa sababu rangi ya udongo imeingia kwenye sura ya mtu. Kwa rangi ya udongo ipo kwenye sura hapa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika rangi unavyozipick unakuwa unachagua ni rangi gani uipe kiwango kikubwa, rangi gani uipe kiwango kidogo. Kuna hizi rangi kama za nanilia hizi za pink pink zipo humu. Kwa hiyo unazirudisha kwa sababu hizi rangi za pink zimeingia kwenye hii rangi ya mtu. Umeona? Kwa najaribu kuzirudisha kwenye nyekundu ili mradi no, hii imeingia sana. Hii sio ya hapa, hii ni ya shati. Okay, hii rangi inaishia hapa. Kwa hiyo hizi ndio inabidi tuzichezeshe mpaka kwenye rangi nyekundu hapo, kwa sababu rangi nyekundu umeona mpaka hapo. Nikisema nifunge na nifungue, kuna rangi unaiona hapa inaingia na kutoka. Mfano nikifunga, umeona kuna blue unaongezeka, nikifunga unapotea. Haya, nikija na hapa nikifunga, umeona rangi ya nyuma ilivyokuwa, na nikifungua rangi ya nyuma inavyokuwa, nikifunga na kufungua. Kwa hiyo hapa ndio zinapocheza hapa. Haya, nakuja hapa kujaribu kubadilisha green kidogo. Oh, green kidogo naibadilisha kidogo, nisibadilishe sana kwa sababu tusije kupoteza uhalisia. Hii inaenda kwenye nini, inaitwa cinema. Hizi zinaitwa cinema. Kwa hiyo ukiangalia hapa nikifunga, umeona jinsi inavyorudi kuwa, nikifungua umeona jinsi inavyorudi kuwa. Kwa hiyo hapa nimecheza na vitu vidogo sana ambavyo vimefanya haya. Hii Luma and Satu, hebu Luma and Satu sijawahi kuitumia hii Luma, sijawahi kuigusa, hebu niione inasemaje. Oh, Luma and Satu. Nimeshaielewa ina maana gani. Okay. Baada ya hapo kuna Satu to Satu.
Labda nibonyeze hii hapa. Nije nyingine, rangi gani hapa nataka iamke? Kuna rangi kama blue fulani hapo. Hii green hapo. Kwa nijaribu kuziamsha hizi nilizozipick. Nilizozipick niziamshe. Tuone. Muona jinsi inavyoamka. Okay. Muona jinsi ilivyoamka. Hii satu tu satu ni kwamba inaamsha rangi ambazo zimefifia. Haya, umeona jinsi hapo ilivyokuwa. Nikifunga mwanzo ilivyokuwa na nikifungua jinsi ilivyokuwa. Picha imekuwa ni cinema. Lakini hapa hatujamaliza, tunaenda kwenye color wheel. Kwenye color wheel kuna vigurudumu hivi vitatu. Hivi vigurudumu vitatu, hichi cha kwanza midtone ni kwenye sura, shadow ni kwenye black kama ndevu nini, yani kitu cheusi cheusi. Highlight ni mwanga mweupe. Haya, midtone inatakiwa iende hapa, ipande kwenye hii rangi. Yani midtone inavyocheza, inacheza pati yake. Pati yake inacheza kuanzia hapa mpaka hapa kwenye nyekundu. Ndio midtone, rangi ya sura. Okay, tunaenda kwenye hii shadow dark inatakiwa irudi chini kidogo. Hapa kwenye ka green kidogo iwe cinema. Okay, isiwe sana nalia. Alafu kuna highlight rangi nyeupe. Rangi nyeupe sio lazima, rangi nyeupe ni kutafuta mwenyewe jinsi utakavyoona picha yako inabadilika kuna kuwa nzuri. Ndio vile utakavyopata matokeo. Ndio highlight inafanya kazi. Hapa najaribu kuangalia sehemu gani italeta matokeo mazuri kwenye highlight. Hii kama nyekundu hapa, ikirudi kidogo chini nasemaje? Napo hapa sio mbaya, imefanya picha imepoa. Nikifunga na nikifungua, unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo jinsi ya picha yetu hii ni kwamba hatujatumia magic bullet, hatujatumia nini, lakini tumepata kidogo kurudisha picha yetu katika muonekano mzuri. Si umeona hapo? Hii ni color grading ambayo ni ndogo sana ambayo kuifanya, lakini inakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo jinsi utakavyobadilisha highlight ndivyo itakavyokuletea picha ya utofauti. Umeona hii picha nimeleta sehemu hii, imeleta zile picha fulani hivi za movie fulani hivi za mbele mbele, kwa movie za mbele. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya color correction ndivyo utakavyokuwa unabadilisha muonekano mzuri. Baada ya hapo unaenda kwenye sharpness. Sharpness unaiongeza kidogo, at least kidogo isogeze sogeze, ili hii sharpness inafanya picha yako inakuwa na mmeremeto. Inakuwa na mmeremeto. Ukiangalia hapa mwanzo jinsi ilivyokuwa na sasa hivi, kuna utofauti. Umeona? Na hapa jinsi ilivyokuwa kuna ka utofauti. Umeona? Umeona jinsi ilivyokuwa na ilivyorudi. Hii ni cinematic jamani, sio nani kubwa sana, hatujatumia vitu vingi sana, vitu vichache tu, lakini tumepata picha nzuri. Tunaweza nikaichukua na hii clip ya pili kuijaribu kuiweka hapa, kuiangalia kwenye hii rangi nilivyoifanya kidogo. Umeona rangi ya pili kwenye hii clip ya pili jinsi ilivyokuwa, imekuwa na utofauti, lakini utofauti wake kidogo kuna rangi ambazo zimeingia humu. Kwa hiyo kuifanyia correction hii picha, tunaweza tukaingia kuirekebisha sehemu, baadhi ya sehemu tulizokuwa tumepita. Kuna hizi hapa kwenye hizi curves nini na nini, kuna rangi ambazo zimepanda. Yaani unachotakiwa kujua kwamba sehemu gani rangi ilizidi, sehemu gani rangi ilipungua. Kwa hiyo kati ya hizi tunajaribu kuangalia ni sehemu gani rangi ilizidi. Kwa hiyo tunakuwa tunazipunguza hizi kwanza kidogo kuangalia.
Wapi itashuka, wapi rangi itapanda. Oh, mbona imekuwa nzito? Okay, mbona imekuwa nzito hapo? Tunaangalia sehemu gani rangi imezidi, kwa sababu hii rangi ya sura hapa. Oh my god, mbona imekuwa nzito? Hii rangi ya sura hapa imeingia hapa, imekuwa ndo tatizo, ndio tatizo kwenye hii picha. Oh, kuna hii huku ya hapa chini. Hapa chini tunapata solution kwa sababu hapa ndo saturation tulipoipata kubwa kwenye hizi. Umeona hapo inashuka, sababu hii upande wa saturation kidogo ikizidi inakuwa tatizo. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kucheza nazo hizi ndipo zinavyozidi kuleta matokeo. Sababu umeona hapo imeshuka, hapo imetoka. Kwa hiyo ni tatizo likopo ni hapo. Na hii kidogo doti nyekundu, sababu kila picha ya hii hapo. Umeona hapo? Kwa hiyo imerudi kuwa kawaida. Kwa hiyo hapa nitaiongeza kuiangalia jinsi ilivyokuwa. Oh, nyingine ilikuwa imepanda hii hapa. Umeona? Oh, nyingine isiende sana, kidogo tu. No. Hii kuna kuanzia hapa ndo imeingia kwenye sura. Kwa hiyo huo unazijua hizi pointi jinsi ulivyoziweka. Ukikosea tu kidogo hizi pointi jinsi unavyoziweka, hii rangi inaharibika. Kwa hiyo umeona? Oh, tuende kwenye hapa. Hii hapa ilikuwa haina tatizo. Hii kwa sababu ilikuwa imeamsha hii rangi, sio mbaya. Sababu hii ilikuwa imeamsha. Ilikuwa imeamsha hii rangi, sio mbaya. Yep, sio mbaya. Na hapa kidogo, na hapa kidogo ndio kule inaingia kwenye sura pale. Kwa hiyo hii hapa kidogo tuibalance tu kinamna fulani. Tuibalance kinamna fulani, sio mbaya. Ili mradi picha ikae sawa. Okay. Kae sawa. Nitajaribu kuweka kuangalia hii kama inapanda au inashuka, kwa sababu nikiangalia hapa kuna rangi zinaingia kwenye hii picha ambapo zinafanya iwe na muonekano tofauti. Kwa hiyo kadri ya jinsi unavyozidi kuipandisha na kuzishusha ndivyo zidi unavyozidi kupata matokeo tofauti. Ukiangalia hii picha kwanza na hii jinsi ilivyo ni tofauti. Umeona tofauti jinsi ulipo. Yeah. Okay. Yeah. Yes, unaweza ukanicheck kwenye Instagram yangu as a director_rg, ukanifollow pale. Na pia kama unataka LUT kwa ajili ya kazi zako unaweza ukanicheki pia. Utapata LUT kwa gharama nafuu. LUT moja naiuza kwa shilingi 30,000 kwa sababu LUT yangu mimi ni 100%, inaleta matokeo ya 100%. So LUT unachukua unaanza kutafutiza, rangi zimeshuka, mara rangi zimekuwa na nelia hazionekani vizuri, mpaka uanze kuchezea chezea, kwa sababu kuna watu wengine hawajui namna ya kuzipandisha hizo LUT. Kwa hiyo unapokuwa na LUT yenye 100% inakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo asante sana, mpaka wakati mwingine.